Part 2 inasema ukasema Darama, unachokisema si uongo. Mimi kuolewa na kuolewa tu, nilipopelekwa ukweni, baba mkwe aliniomba namba ya simu kwa siri, na baada ya hapo aliniuliza hii namba inapokea pesa. Kwa hiyo bismillahi, nilitumiwa 200,000. Baada ya hapo alikuwa na mwendelezo wa kunilipia kodi na kumsomesha mtoto wetu, lakini sema tu sijatembea naye, ila anacheza na akili yake, mabusu kama yote kwenye simu na vitu mbalimbali. Hello. Wakulungwa, part 2 inaendelea. Kuna mtu ametoa story yake, ni ndefu kidogo, ile najaribu kuicut short. Kasema yeye mume wake wa sasa hivi, enzi akiwa boyfriend wake, aliwahi kumchiti matukio ya nguvu hayo matatu. Kila mara akawa akimwomba msamaha, kimfumania anaomba msamaha, anasamehe. Anasema sasa hivi yupo kwenye ndoa, ana watoto wao watano. Katika watoto wao watano hakuna hata mmoja ni DNA ya yule baba. Tunapewa wanawake wanaowasamehe, waogopeni, waogopeni, amnisikii shauri yenu. Sasa watoto wote watano sio wa kwake, anakwambia, lakini anamshukuru Mungu wana mfanano wa kuelekeana na yule mwanaume, kwa sababu upande ulioolewa na upande wa yule baba ni kama design wanafanana fanana, lakini anakwambia anajua kabisa tu sio wa kwake na na uhakika na hilo. So tan, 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 niliambia mwanamke kiamua revenge, shetani mwenyewe anasema hichi kiumbe sikijui. Shetani mwenyewe anakaa chini anachukua experience kutoka kwenye malipizi ya mwanamke. Sasa tulieni, dawa iwaingie. Haya, kuna huyu Van Damme wa kike, komesha kierere, komesha kujikuta. Amesema hivi, huyu alinichiti nikamwambia if you do me I do you, akadhani utani. Sasa niko na mahusiano na CEO wake na HR wake. Akasema sema alinichiti alafu akavimba, nikamwambia nitakufunza adabu, ila angekuwa humble nisingechiti. Wanaume imekula kwenu safari. Aya, kuna huyu Gusa Unase huku. Gusa Unase anasema nilishaitoka na kaka mtu mara mbili, alafu akaja mdogo mtu nikawa naye, lakini mdogo mtu alikuwa katika harakati za kujitafuta. Sema sasa mdogo mtu ananiambia ananipenda na anataka kunioa. Niko nawaza vibaya mno siku ya utambulisho, japo tupo na mahusiano miaka 2 sasa. Haya, kaka kala, mdogo mtu kala, tunaitazamaje familia? Wadada, hapana, shikamoni. Kwani jamani, kuna watu mna share same story au unakuwa ni mtu mmoja una account tatu? Mbona kama mnanivuruga vuruga hivi? Maana hii story imejirudia. Huyo anasema alitembea na mtoto mtu, akaja akatembea na baba mtu, lakini kwa baba mtu maokoto yapo na ni sponsor mzuri na amezaa naye watoto wawili. Mbona kama hii story imejirudia mara ya pili, siku ya tatu, kwa tofauti tofauti? Ina maana kuna watu mmezaa na baba wako zaidi ya wanawake watatu huko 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 kwa street, eh? Oya, mainjinia wa kike, masterling wa mchezo. Ah, ah, ah. Ila da, kuna misiba mingine hata historia ya marehemu kusomwa inakuwa ni kazi. Aya, huyu mwingine anasema aliolewa, lakini wakati wa uchumba mwanaume wake alikuwa ni mvivu sana kufikia makubaliano ya ndoa. So wakati mwanaume anajivuta, akakutana na kaka yake. Kaka mtu akawa anamjali, anamkea, anamhudumia vizuri. Akaanza kudeti na kaka yake. Anakuambia yupo kwenye ndoa yenye watoto wanne, lakini watoto wawili ni wa mume wake na watoto wawili ni wa kaka yake. Kaka mtu anajua hiyo siri, lakini yeye muhusika wake ndio atambui. Komando. Brigadia Van Damme wa kike. Okay. Wakaka. Endeleeni kuwa wavivu kufikia commitment, tanyoshwa. Shauri yenu. Huyu mwingine anasema sponsor wake anatoa tu hela, ila hajui kumfikisha kileleni wala hajui kumfanya akaenjoy mapenzi, isipokuwa ana kibenteni wake. Anakuambia huyu akikutana naye anasahau shida zote za dunia, lakini sponsor amehisi ule mchepuko kwamba ni mchepuko wa demu wake, kashampiga mikwara mara zaidi ya mara tatu mara nne. Anasema alichokifanya ambidi amdanganye kwamba yule ni kazini yake, na mwisho wa siku amekuwa akipendwa mchepuko, ananunuliwa nguo hadi na sponsor. Sponsor anamtunza mme mwenzie, Akijua shemeji. Huyu mwingine anasema asili ya kuwa wao ni Waarabu. Anasema Darama kwetu, sema kwetu turuhusiwi kuzurura hivyo, lakini kwenda kutembea kwa dada, mama mdogo, nani tunaruhusiwa. Anasema uweze amini Darama, niliwahi kwenda kwa shemeji yangu usiku saa 8 za usiku akanifuata chumbani kwangu akataka mapenzi na mimi. Na kwa sasa turuhusiwi kuwa na wanaume, nikajikuta nimempa. Uweze amini sasa hivi dadangu aishi kwa amani sababu ya ugomvi na mume wake, na mume wake ananiambia kama anataka nizae kimya kimya, ila kikwetu haturuhusiwi. Ila shemeji yangu Darama sikufichi mtamu na huruma dadangu namuonea, lakini sina cha kufanya. Wale wenye kuolewa na kuwapeleka ndugu zenu nyumbani mpo? Poleni mwaya. Kisikia tengenezeni familia zenu, acheni huruma, msikii masaa tuna roho mbaya eh. Haya, kula chuma hicho. Kula chuma. Haya bwana we. Anyway, niko safarini, nitaendelea kuwasomea part 3. Naomba kwanza hii niishie hapa, maana mambo huku ni mazito, ni mazito mpaka unaweza ukapata paralyze ukasa barabarani mtu.